Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva hapa na Diva baada sasa ya kuandika kuhusiana na video ambayo kwa sasa hivi inasambaa sana mitandaoni ambayo inaonyesha Paula pamoja na Kajala wamekamatwa na polisi.
Okay. Okay.
Na watu wengi wakasema ni kwa sababu ya zile video ambazo zilivuja.
Zilikuwa zinasambaa.
So wao walikuwa Dubai, kwa ndio maana wamesubiriwa warudi, alafu sheria ije ifuate mkondo wake.
Kweli.
Kwa hiyo sasa Diva akaja akaandika kwamba Paula na Kajala wamekamatwa na polisi na Kajala anajuta sana maskini. Anasema ila juu ya na ni juu ya zile video na ndio kwanza wamerudi Arabi. Pole sana Paula, wewe bado ni mdogo sana kupitia katika haya mambo ambayo unapitia, lakini karibu kwenye ustaa rasmi. Anasema haya yote atapita tu, ni na swala la muda. Sweetheart akasema na ku sending you love, au sio?
Love.
Baada ya pale huyu hapa akaja akasema kwamba bado wewe kufuatwa uendo kanyewe pia ndo, kwa sababu tunajua tena Diva yupo kwenye kikao.
Na yeye yupo kwenye kikaango. Kwa hiyo anasubiriwa tu yani moja moja kwa zamu, kila Juma Lokole, Diva na watu wengine wengine ambao ripoti ni Baba Levo, Rayvanny. Kwa bado wengine pia. Kwa na yeye yupo kwenye kikaango.
Diva the Boss hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kawaida tu bado babako. Diva na hasira.
Diva waga ana hasira zake.
Acha.
Sijui hata sababu ni nini alikuwa anajibu watu kwa chuki, kwa hasira hivi.
Huyu asa kwamba safi sana kama hilo likajala. Anasema kwamba anasema walichezeshea kifungo tu kwa sababu ametuchafulia sana Tanzania yetu kwa kuharibu mtoto. Hey, jamani.
Si mtoto wake au mtoto ukishamzaa tu anakuwa mtoto wa serikali, sio wako tena.
Huyu hapa akasema kwamba kosa la kuwakamata ni nini jamani? Huyu akamwambia ni video. Kwa sababu kwamba fikiri kabla ya kutenda, namuwazia sana huyo mtoto aisee. Watu wanamhurumia sana Paula, lakini Paula mwenyewe anasema mimi haya maisha yangu.
Paula. Mna sasa kuna maisha mengine sio ya polisi. Ashasema maisha yake polisi, maisha yake.
Eh?
Maisha mengine tu labda anaoishi yani hayo nini, lakini maisha ya unajua maisha ukishafikia hatua sasa ndio maana kwamba fikiri kabla ya kutenda.
Sasa sema yeye hataki ushauri.
Kwa akishafikia hatua mnaanza kupelekana, unapelekwa polisi, mtoto kama yule unakaa mle selo. Pale mambo ni mabaya sana. Sio vizuri. Yaani usiombe kabisa, usiombe, usiombe, usiombe katika maisha.
Huyu hapa akaja akasema kwamba mwezi umeisha, nilikuwa nasikia kwamba nilikuwa nasikia bata mwezi mzima. Mbona wamerudi?
Sasa alisema kwamba itakuwa wameenda kupumzika kama mwezi mzima. Lakini sasa kule gharama kule maisha kule watu wanatumia pesa.
Gharama kubwa Kweli.
Kwa sababu kama pale kwa nalala dola 500 kwa siku. Sasa ukae hata kama amekaa wiki moja, dola nyingi sana akatumia.
Kweli.
Kwa wana pesa.
Hapa mwingine akasema kwamba hivi huyu mtoto ambaye daily wanasema ni mwanafunzi mwanafunzi mwanafunzi, hivi anasomaga saa ngapi? Make wenzake wapo mashuleni, yeye daily misele tu. Anasema au ndo mwanafunzi wa kujitegemea.
Ndio mwanafunzi kujitegemea, anasoma ndo wale wanafunzi chuo huria. Unafahamu vile vyuo huria.
Okay.
Vyuo huria na Unasoma hata ukiwa hata nyumbani unaenda siku ya mtihani fresh.
Open University. Huyu hapa anasema kwamba huyo private candidate bwana. Mwingine anasema kwamba atakuwa anasoma advance online. Anasema kwamba msubirie wako tumuone, nyie mnaoshadadia utakuta ndio wale wale mmezaa utotoni fyo.
Hatari.
Huyu anasema kwamba wakome shwaini watajifunza huko. Kwa sababu kwamba Paula angesambaza hizo video. Rayvanny kajitetea akasema katumiwa na Paula.
Kwa Rayvanny yeye alibidi almost stop hizo video. Sasa mimi nitumiwa na Paula.
Kwa sababu kwamba anasema kwamba Korosho ana roho mbaya.
Kwa nini sasa tena amekuwa na roho mbaya?
So, wanapeleka polisi wenzake.
Okay, mpenzi wake kabisa.
Sasa kwamba wafungwe kabisa, mtoto mdogo kurukia vichwa vikubwa. Umgasa kwamba siku nyingine wazazi tujiwekee mipaka na watoto wetu please jamani.
Kwa sasa kwamba mwambie kabisa aache kutumika kipumbavu, madhara yake ndo hayo sasa. Kwa sasa kwamba vizuri sana na wakale Central ili wakajifunze vizuri matumizi ya eti matumizi ya miili yao jamani. Kwa sasa kwamba acha wakamatwe, hawana faida kwenye hii nchi isipokuwa wanaleta aibu tu.
Jamani, watu wana mambo jamani. Kwa kwamba wakamatwe tu.
Yaani watu ukisikia mtu ndo ile ndo maana Chibaba amesema hivi, usimwombee mwenzako mabaya,
Mwijaku. Mabaya, kuwa kwenye matatizo.
Usimwombee mwenzako kuwa kuna matatizo, kwa sababu yakikukuta utalia na kusaga meno.
Utakuja, yaani wewe ikikufikia wewe utaumia.
Afu najua hata Mungu anasema kwamba kama wewe unamwombea mwenzako matatizo yataanzia kwanza kwako, alafu ndo au yasiende kwa, yani ila mwanzo yataanzia kwako.
Alafu ndo anaenda kwa au yasiende kabisa kwa yule. Yataanzia kwako. Kwa hiyo maana yake sio vizuri kuombeana mabaya kwa mwenzako. Mwijaku anakuambia kwamba Harmonize hawezi akaenda polisi.
Wanasheria tu.
Wanasheria wake asivi. Kwa hata huenda pia hawa ambao wame kesi mpaka kukamatwa wakina Paula ni wanasheria wake ndio bado wanafanya kazi zao.
Yeah.
Wapo kazini.
Wapo kazini wanasheria.
Kwa maana yake wenyewe msimu mkaanza kumlaumu Harmonize, Harmonize ndo nini au wanasheria. Yaani akishafikisha kazi wakasema sisi tuachie.
Wanasheria. Basi.
Swala si moja mimi. Kwa hiyo tupe scenario kwamba ipoje ili swala lipoje, sema bana ilikuwa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unatakaje? Ah, mimi umenizalisha sana. Sasa sawa, umeshatulipa pesa, tuachie sisi, tutashughulika na kila kitu. Kwa hiyo sio Harmonize tena, ni wanasheria wake.
Huyu mwingine anasema kwamba haina kujuta hiyo, wao si watoto wa mjini, walikuwa Dubai wanakula bata, wacha wakale maharage pia. Kwa sababu kwamba huyo mtoto kajua vingi utotoni, kajua kushare mapenzi na mama yake, kajua wanaume pia anaenda kuzijua sero, hakika ni malkia wa nguvu. Hakika ni malkia wa nguvu.
Malkia wa nguvu. Malkia wa nguvu wa Clouds. Hata na mambo.
Mwingine akaja akasema kwamba safi sana. Huyu mwingine anasema kwamba anko kina Lokole wapo watamtoa. Okay, anasema kwamba anko huyu, kwamba huyo si ni anko wa Juma Lokole.
Lokole.
Sasa anasema kwamba anko wa kina Lokole wapo watamtoa.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba kudeti na vitoto majanga jamani. Kwa sababu kwamba amesema kwamba anajuta. Sidiva anasema kwamba Kajala anajuta maskini.
Anajuta maskini.
So huyu hapa anamwambia kwamba amesema anajuta.
Anajutia wapi?
Huyu sasa kwamba pole sana Kajala, ila litakuwa ni funzo kwako. Sio kila jambo lako au tatizo lako lileta mitandaoni.
Okay.
Pia hapa ya kujifunza sana hapa kwamba sio kila kitu bwana lazima ukikimbize mtandaoni.
Kweli. Okay. Lazima ukete mtandaoni.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
Kweli kabisa.